Raheli ama Rashele ama Rachel. Mungu atubariki. Taimba tu kaimbo kadogo. Tunangojea siku ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Tunangojea siku ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Kila kiumbe kinangojea. Kila kiumbe kinangojea. Hata waliolala wanangojea. Hata waliolala wanangojea. Nako kurudi katika mawingu. Nako kurudi kwa mwana wa Mungu. Tunangojea siku ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Tunangojea siku ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Kila kiumbe kinangojea. Kila kiumbe kinangojea. Hata waliolala wanangojea. Hata waliolala kaburini wanangojea. Nako kurudi katika mawingu. Nako kurudi katika mawingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunangojea hata waliolala wenye walizikwa wote wako masikio yao yako wazi. Tunangojea siku ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Kila kiumbe kinangojea. Kila kiumbe kinangojea. Hata wanangojea. Hata waliolala wanangojea. Hata waliolala wanangojea. Ndio maana hatuna uoga na mashaka. Tunajua Mungu yuko upande wetu. Watu wanalala, wako makaburini, masikio yao yako wazi. Wewe unacheka lakini kuna mwingine hacheki. Sijui kama na wewe mkulala kwako masikio yatakuwa wazi. Sijui siku tutakuzika kama masikio itakuwa wazi. Nasema neno ni Bwana wa mabwana tu. Amen. Neno ni Bwana wa mabwana tu ndio anajua. Jina la Bwana barikiwe. Tulisimama hapa tukasoma neno la Mungu, ilikuwa tena Ijumaa, yani siku ya tano. Tukazungumza juu ya kumtumikia Mungu, tukazungumza juu ya Danieli, mtumishi wa Mungu aliye tafsiri ndoto ya mfalme. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Wakati Mungu anakuinua, Mungu atajulikana kupitia wewe. Kwa sababu yeye anapokuinua anajua kupitia wewe atajulikana. Mpe mwenzako mkono, mwambie kupitia wewe Mungu atajulikana.
Kupitia wewe Mungu atajulikana.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana. Kupitia Mungu wa mchungaji, leo washi, leo silaha inajulikana. Inajulikana wapi? Lubumbashi. Ukisikia kanisa ya bana, ya basema Kiswahili, ya basema Kiswahili bo edavi. Unaona kama Mungu anajulikana juu ya baba yangu. Amen.
Amen.
Tusome tu Danieli 5:11. 5:11. Mungu atubariki. Kupitia wewe watu watamjua Mungu. Watu watakutafuta. Chochea kenye ulicho nacho. Baba, najua msomaji uko tayari. Unaweza ukasoma.
Danieli 5:11 tunasoma, yuko mtu katika ufalme wako
Ndio. Nasema nini? Mfalme usilie, mfalme usihangaike, mfalme usibabaike. Kuko mtu katika ufalme wako baba. Amen.
ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake.
Ambaye roho, Bwana anasema miungu. Hebu hapo ni Babeli, hawajui miungu, wakasema miungu. Ambaye roho ya Mungu, roho ya Mungu inakaa ndani yake.
Mtakatifu.
Huyo mtu yuko nchi yako lakini hawamjui. Huyo mtu yuko kanisani hapo lakini hamumjui. Amen.
Amen.
Mchungaji aliingia hapa Lubumbashi hawakumjui.
Roho wa Mungu alikuwa anakaa ndani yake. Mungu atubariki. Wewe unaona kama ni mzaa, lakini mwenye karama yuko anapanda level, panda level. Hivi mwenye na karama anaanza kupanda, anapanda juu. Mungu atubariki sana. Amen. Lakini mwenye ana karama naona ni mzaa tu niko nasema hapa. Lakini mwenye karama anakuwa anasema hili ni neno linagusa tena linatikisa. Ndio ukiimba vizuri mpaka wanakutafuta. Baba, vile wewe unakuwa unasoma Biblia mpaka kwenye mitandao, unajua kuna mvulana mmoja hivi hajakuwa kwa sana, angali wa miaka ndio kama anaweza kuwa na watoto wawili na unakutana mzingine nje, unaweza kutana wao hujakuwa hujaoa. Lakini kwa sababu unasoma neno la Mungu unajulikana. Amen. Kuna mwingine anatafsiri akisema Kiswahili anasema nini? Ni wewe. Unaona kama Mungu anafanya kitu. Tukimkosa tunakosa nini? Tunakosa msema nini?
Kifaransa.
Haya, kumbe Mungu akubariki. Amen. Katika nchi yako kuna mtu anayejaa Roho wa Mungu. Anaweza kutafsiri ndoto. Niko tu mtu. Amen. Niko mtu. Wewe unapotumika kupitia wewe, Mungu anaweza akajulikana. Mungu anaweza akatukuka. Dunia inaweza kumjua Mungu kupitia mimi na wewe. Tujitahidi tukaacha dhambi. Soma malizie baba kale kaneno. Biblia inasemaje?
Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake.
Na katika siku ya baba yako. Ndiyo. Huyu mtu siku baba yako alikuwa mfalme. Huyu mtu alitafsiri ndoto. Nuru ilionekana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ilionekana ndani ya huyu mtu. Mungu atubariki.
Amen.
Hapo unaweza ukaachia pale. Amen. Tunaweza tukaenda kwenye Zaburi. Unaweza ukafungua na wewe Zaburi. Soma tu Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Asema nuru ilionekana ndani ya ule mtu. Usome Zaburi.
Zaburi ya 27 au 27, Psalm 27.
Ndio.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, na wokovu wangu,
Bwana ni nuru yangu. Nuru ilionekana ndani ya huyo mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bwana ni nuru yangu. Hauwezi ukatembea ndani ya Yesu bila haujakuwa na nuru. Usijidanganye. Hauwezi ukaimba bila nuru. Aseme wakati wa ufalme wa baba yako nuru ilionekana ndani ya mtu huyu. Na Biblia inasema Bwana ni nuru yangu na nini?
na wokovu wangu.
Na wokovu wangu.
Nimwogope nani?
Nani? Unaweza kukaa chini kidogo. Nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Nitaogopa nani? Wewe unalia mchawi, mchawi. Bwana ni nuru yako na wokovu yako. Unalia mchawi. Mungu atuhurumie. Bwana ni nuru ya wokovu wangu. Nuru inang'aa. Kwenye nuru inang'aa, uchawi hauna kazi. Nuru inapoingia ndani ya mtu, tuko na manuru hapa. Hizi nuru hizi kidogo zitakatika. Humu mnaona hapa, si ndio? Kidogo itaisha, giza itaingia. Tuna nuru isiyozimika. Ndio yenyewe aliona ndani ya nani? Ya Danieli. Sema huyo mtu nuru iko ndani yake, ilionekana wakati wa baba yake. Nuru yako inaweza ikaonekana. Kuna ingine verse inasema sema hauwezi ukawasha taa ukaiweka chini ya nini? Ama chini ya kitanda. Ama hauwezi unapaswa kuwasha taa unaiweka kwenye mnara, unaenda kwenye mlima. Ile taa inapoangaa watu wataona. Ndio ile nuru. Hauwezi ukawa mwimbaji unao unajificha ficha tu. Akikwambia gongea unagonga kama huna kinywa. Unapopata kanafasi ka kuhubiri ama nafasi ya kuimba, nakwambia wewe leo utahudumia mkutano kwa nyimbo, kwa sifa. Maana uimbe. Uimbe na unasubiri kama uko unaimbia mtu. Kama kuhubiri usubiri kama uko unahubiri mtu. Kuna mahubiri ya namna tatu. Tuko pamoja. Kuna mahubiri unaweza kuleta kanisani una matatizo zako, unakuja kuanza kutuhubiria. Hatutabarikiwa. Sijui kama unanielewa. Kuna mahubiri mengine mimi tulikosana na wewe, tuko kanisa moja. Wakiniambia nihubiri, naleta pesa ya kukuponda wewe.
Pili tu neno la Mungu. Na lile neno la Mungu linapopenya linatakasa mioyo. Mungu atubariki sana. Wokovu ilivuka mpaka. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Wokovu ulifanya nini? Ulivuka mpaka. Wokovu ulikuwa unaishia wanani wa Israeli. Wokovu ukasema hapa napaswa kuvuka. Amen. Unaweza kushangilia Yesu. Wokovu ulikuwa na mpaka. Wewe ulikuwa unajulikana. Wewe ulikuwa kama mtu wa chini. Lakini kwa sababu Yesu alileta wokovu wa dunia nzima. Wokovu ulikuwa unaishia ngambo. Unajua ile bahari kubwa inaitwa bahari gani? Nani anajua? Amen. Bahari kubwa mwazi bahari za wazungu. Maoseani. Amen. Ilikuwa inaishia huko. Lakini wokovu ikasema ndavuka hizi bahari za Oseani. Nitatembea mpaka Afrika. Nitaingia mpaka kwa Arabu. Amen. Wokovu ikaenda inapenya. Ndio maana wokovu, haleluya. Ndio maana wokovu ninaipenda. Ninaipenda. Haikuishia pale. Kati yetu na wanaume kulikuwa mpaka. Sawa? Bakaleta kibambazi ukuta ale. Wanawake wote wenye kuvaa vitenge, baba wote wenye kuvaa masuti na masuruali, haya hapa. Wokovu kasema ndapasua tu. Hapo mkapiga mikono. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mama Rebeka ungeimba, unacheza tu. Unacheza una wokovu. Hakuna siku ungekuwa shemasi. Wewe siku gani? Na unaka wanawake sasa njoo sisi ndio wa nyuma. Hatukumbuki. Hiyo nakwambia ni kweli. Mama. Hakuna siku ungekuja nikala hapo uonane na David, uwe ni nani? Karibu na David. Kama hivi hapa kuko kukuta David hakuoni hata. David anataka ona mwana, anaona sura ya mwanamke kule kwake na barabara. Sikuwa nazungumza kitu kibaya. Nilikuwa napenda nikukumbushe mambo makubwa Yesu alifanya juu yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Lakini niko kuneno moja nasema unapojisimama hapo mtu mmoja mbingu zinajulikana na Mungu anatukuka. Kwa sababu Danieli anasema sasa hapa kwenye ufalme wako kuna mtu anajaa nuru. Wengine wajai nuru, wanajaa mapepo, kutetana, kunungunika, kufadhaika, kutetana, sema huyu ni mchawi, ni mchawi, mwache achawike. Huyu ni mzinzi, sazini mpaka maradufu. Wengi watakatana, Biblia inasema mchafu azidi. Sasa ndio wanamgeuza. Na hakuna taifa na hakuna kanisa inaweza likaendelea bila mchawi, bila waovu. Usidanganye. Kanisa la watakatifu hamna. Niko naona tuko tunakuwa humu na mavitambaa, lakini tuko tunashikia jikuta, unakuta kingine kanapenya maeleni kwa hapa. Sijui kama na mimi mnaona. Jina la Bwana. Baba, hakuna kitu kinachoweza kufanya. Mkose hata kitu kadogo. Yesu anasema hivi, niliwachagua ninyi na mmoja wenu ni shetani. Alichagua 10 na ngapi? 12. Ile 12 mkawa shetani, mkawa Yuda. Akatembea naye, akampa na kitu, wewe beba, wewe unachunga pesa. Aone kama atabadilika. Hivi mimi ndio mweka hazina, ni riziki, haliziki. Anaona zile pesa hazifai. Sijui kama naeleweka hapa. Amen. Hata mfanye mtu baba yangu kama mtu anakuchukia, hata mwambie upasteri. Hata kuchukia tu. Hata mwambie utakuwa mkurugenzi. Atasema mimi tunakuua tu. Kazi yangu nisikuone Mungu. Ndio kazi ya mtu mbaya. Yesu anamwambia Yuda, wewe ndio mchunga hazina, kuwa anaenda na pesa, anatembea nazo, akitaka fika fasi ya chakula, leta sasa tutule. Yeye ndio anafungua pesa, anasema ndio hizo kule. Yeye ndio anaweka. Hakuna kitu unaweza kufanya usiwe na adui. Unasema sitaimba, bana ni kwa hakuna kitu.
Hauna adui, wewe ni wa shetani. Hiyo nakwambia ni kweli. Ukiona unatumika hauna adui, bana kuendelezaka tu, wewe ni wa kuzimu. Shetani hawezi jaribu shetani mwenzake. Si Yesu alisema, asa unatoa pepo kwa nani? Unatoa huyu anatoa pepo, ana pepo ingine. Yesu akawajibu, pepo haiwezi katoa mwingine pepo. Amen. Ndio maana ukiwa na majaribu, majaribu yakizidi, lakini Bwana ni nuru yako na wokovu wako. Umuogope nani? Hakuna kazi unaweza ukafanya bila adui. Hata unaposoma hii Danieli 6, adui akapambana na Danieli. Mfalme huyo aliyemtafsiria ndoto amemuua. Kunainuka mfalme mwingine Dario, akamweka watatu katika ufalme wake. Hakuna kazi ya Mungu hamna vikwazo. Usijidanganyane. Usilale unalia. Mie nikaanza tumika tu, usilie. Hakuna huduma ulipewa na Mungu kawa duniani wewe ni nuru wakosa vikwazo. Amen. Baba, soma 6 ya Danieli inasemaje? Mstari wake wa kwanza. Hapo kuna neno. Nataka niongelee kanisa kwa sababu kuna watu wanapenda kuvunjika moyo. Unapovunjika moyo unapoteza. Soma.
6 Danieli mstari wake wa kwanza.
Biblia inasema nini?
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120.
Ndio. Akaweka maliwali 100 make saa na venti, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Ndio 120. Akaweka katika ufalme wa mzunguke.
wawe juu ya ufalme wote.
Wawe juu ya ufalme wote wamlinde.
2.
Biblia inasema
Na juu yao akaweka wakubwa watatu.
ni juu ya wale 20 na 120 ile saa na venti, akachagua wengine watatu. Amen.
Amen.
Wengine watatu akawachagua akawaweka. Twende baba.
Na Danieli alikuwa mmoja wao
Danieli naye akawa mmoja wa wale wangapi?
watatu.
Wale watatu. Mungu atusaidie. Unapokuwa na kitu hautalomba upigane wakupe huduma. Naeleweka? Unapokuwa na kitu hautalomba wewe tena ujitenge ndio akakupa huduma. Wakati wataona huduma yako wanasema wewe unastahili kukaa. Mchungaji wangu ashakaniambia hivi, huduma ulio nayo ungekuwa kama mwanaume kama nishakuwa pastor. Unasikia kama huduma upeke na peke mpaka nagusa, huyu ni mama tu, hakuna kitu. Sijui kama mnanielewa.
Ndiyo.
Mnanielewa? Huduma yo yenyewe inataka na penya, tumika tu. Na mtu anapotumika usitumike kama atakufanyaka kitu. Tumika uangalie Mungu uende mbinguni. Tumika uangalie Yesu Kristo, kanyage tu katika ufalme wa mbinguni tu. Amen. Nimekuimbia hata waliolala wanangojea na kwa kurudi katika mawingu. Hata tumelala kaburini, tunatumika tukilala, masikio yetu yasifanye nini? Yasilale. Tukaamke na Baba. Atulilie mahuduma. Zikija tunapokea, si ndio?